Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufike katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo atafufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua.
Utapigwa hapo, utapigwa.
Kaburi ni ngazi, yani msalaba umetupwa kabisa.
Ivunjwe. Dada mtu azikwe baa, mdogo mtu azikwe baa, na nanili azikwe baa.
Hawa jamaa na roho moja ya kinyama sana wazee.
Kwa nini dada mtu azikwe baa na kaka mtu azikwe baa na mdogo mtu azikwe butwe?
Alafu kaburi limefanywa ngazi.
Kwa nini?
Kaburi limefanywa ngazi, mtu akupandia kuingia baa.
Ngoja.
Kwa nini?
Kwa nini mdogo mtu anazikwa baa?
Kwa nini sasa mtu anazikwa baa?
Why?
Kwa nini mtu anazikwa
Kwani
Ivunjwe hii nyumba
baa?
I say, kwani tusikinukishe?
toke.
Kwani tusikinukishe hapa hapa?
Inanukishwa, inavutwa kila kitu.
Kwani tusikinukishe?
Ngoja
Ndugu mwandishi, Bariki haezi zikwa baa. Angalia kuna vunjwa. Mwandishi ndugu, angalia kuna vunjwa. Angalia ndugu mwandishi, Kusaga kuna vunjwa. Angalia kuna vunjwa. Tunataka kuvunja. Haezi kuzikwa baa. Tumeshakunywa nusu kreti, tunataka kumalizia na nyingine. Ndugu mwandishi, kama unavyoona, Bariki haezi kudhalilishwa, Bariki haezi kudhalilishwa.
Bariki hawezi kudhalilishwa ndugu mwandishi, kama mnavyoona. Yote itolewe ndugu mwandishi, yote inatolewa, yote itolewe.
Mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni katika eneo la Moravian lililopo katikati ya jiji la Arusha hapa. Kikubwa zaidi ni kuhusiana ambacho kimejitokeza leo. Bariki amezikwa, amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Hapo ambapo unaona wananchi wanavunja ndipo ambapo Bariki amezikwa, lakini kilichowakasirisha wananchi zaidi ni aina ya staili iliyojitokeza, kwa sababu inaeleza kwamba amezikwa eneo ambalo lilikuwa ni baa, lakini vile vile pembeni yake kuna kaburi la ndugu yake ambaye pia huyo ndugu yake kaburi lake limetengenezwa kuwa kama ngazi ya watu kukanyaga, lakini vile vile sehemu ya kustarehe. Kama unavyotazama hapo, OCD wa Arusha anajaribu kuwatuliza wananchi kwa sababu hasira ni kali kweli kweli. Wamesubiri baada ya kumzika Bariki, sasa wakaamua wafanye hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kama unavyoona hapa, kamanda mkuu wa polisi wilaya ya Arusha anajaribu ingalau kuwasihi kwamba waache hiki ambacho wanakifanya. Hasira za wananchi ni kali kweli kweli. Kwa hiyo huenda wanaita usaidizi wa polisi zaidi ili kuongeza nguvu. Kama unavyoona hapo, OCD wa Arusha anajaribu kuwasihi, jamani, tunaombeni ingalau kidogo, mnavunja sheria, ingalau kujaribu kuzungumza nao wao kama viongozi. Kama unavyoona viongozi mbalimbali wengine wakipiga makelele na watu wametapakaa katika maeneo haya kama unavyotazama hapa. Kama unavyoona hasira za wananchi ni kali kweli kweli kulingana na tukio hili ambalo limejitokeza. Nikukumbushe tu, wakati enzi za uhai wa Bariki aliuguzwa na wananchi, na ndio maana msiba huu ulibebwa zaidi na wananchi, na hasira hizi za wananchi ni kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza. Lakini kama Kusaga TV tulikuripotia taarifa hii kuanzia mwanzo na tunaendelea kukuripotia. Kila mtu anajaribu kufanya la kwake, lakini pia kuna baadhi ya wengine katika tukio hili hili wanaitumia kama fursa kufanya vitendo vya kiuhalifu, kuiba na vitu kama hivyo. Wengine wanarusha mawe, lakini tahadhari zaidi zinabidi kuchukuliwa juu ya tukio hili hivi sasa. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi, naendelea kukuripotia kila kile ambacho kinaendelea katika eneo hili. Hapa ni Raskazoni ambapo ni kwenye kata ya Kiranyi, ni kwenye mkoa huu wa Arusha. Imekuwa ni staili za watu wa Arusha mara nyingi kuwa na misimamo juu ya kile ambacho wanakiamini kwa namna moja ama nyingine. Kila mtu anajaribu kuondoka, wengine wanaondoka na viti kama unavyoona hapa. Eneo hili kama alivyokuambia Bariki, yeye amezikwa eneo ambalo pembeni yake kuna baa. Mtazamaji, kama unavyoona hapa hivi sasa, polisi wanajaribu kuwatuliza, lakini hawa wananchi hawaelewi na kuwasihi kwamba wasifanye chochote kwa sababu ni uvunjifu wa sheria, licha ya kwamba watu wengi wana hasira juu ya kile ambacho kimejitokeza hapa.
Wetu tunampenda, tunataka maeneo ya makaburi yaonekane, kuanzia hata mtu anapita njiani mpaka anatembea na miguu, tumuone Bariki wetu.
Kusaga, mimi naitwa Steve Bamba Zedoni.
Tunataka Baba Kusaga, tunaomba hilo.
Barikini msela yetu anazikwa baa, tuna uchungu sana.
Wewe ni mwandishi wa wananchi, tunaomba usimamie hilo.
Anini azikwe baa? Hii ni madharau.
Ionekane maeneo ya makaburi, hata mtu
Nyumbani shamba iko kubwa, anazikwa baa. Sisi tuna hasira kwa sababu anazikwa baa.
Sio haki kabisa. Yaani mtu anazikwa kweli ba? Hii sio haki kabisa, inatendeka. Inatuuma sana. Hatutaki hizo haki.
Apate haki yake. Bariki mtoto wake apewe mali za Bariki yote. Bariki anakuja kuzikwa baa kama vile ni mlevi. Hii kitu imeniuma sana. Na Bariki ni mtu wa watu, tunaishi naye mtaani. Ana shida na mtu, kijana mpole, anakuja kuzikwa baa. Kweli naomba sheria ifuate mkondo wake.